Na tukisalia huko huko katika sherehe za Sabasaba, bustani ya Uhuru jijini Nairobi ilishuhudia shughuli nyingi tu leo, huku vijana wakimiminika katika bustani hiyo kwa ajili ya tamasha ya kuwakumbuka waliofariki wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha.
Ulikuwa ni mchanganyiko wa muziki ya kizalendo, injili na zile za kawaida, huku wanamuziki wakipanda jukwani wakiimba na kucheza densi.
Tamasha hiyo iliyopewa jina la Shujaaz Memorial Concert iliadhimishwa sawia na siku ya Sabasaba, siku ya kutetea utawala bora.
Mwanahabari wetu Joseph Wakhungu alikuwa katika bustani hiyo na ametuandalia taarifa ya jinsi vijana hao walivyoadhimisha siku hii.
Saa 3 asubuhi leo Wakenya walimiminika katika bustani ya Uhuru kwa ajili ya tamasha ya ukumbusho. Wakenya hao waliitikia wito wa kujumuika katika bustani hiyo ikiwa ni kumbukumbu ya watu 41 waliofariki wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha katika muda wa majuma mawili yaliyopita.
Niko hapa kwa sababu I'm here for my fallen soldiers. Wenye tulikuwa nao, we are Gen Z, we are a movement, we are many. Na ndo tumekuja kuambia president we have to be heard. Na this is our one way of showing them what we really mean and what we stand for. We are Gen Z, all we just need are for services itufikie. Na tuweze kufanya kila Kenya iweze kuwa ina flow, pesa ifikie watu.
Usalama uliimarishwa ndani na viungani mwa bustani hiyo. Kila aliyekuwa akiingia katika bustani hiyo alikaguliwa kwa makini na kundi la maofisa wa usalama na polisi waliokuwa wakishika doria. Ilipotimia saa 9 alasiri, hafla hiyo iliyopewa jina la Shujaaz Memorial Concert ilianza kwa wimbo wa taifa, ikifuatiwa na nyimbo zilizochezwa kwa heshima waliofariki wakati wa maandamano ya kizazi cha Z.
Nice, nice, nice. Nyonga, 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 nyonga.
Wakati wa hafla hiyo, majina waliofariki yalisomwa mara kadhaa na umati wa watu ulirejelea kuwataja waliofariki kama wazalendo wa kweli ambao walipoteza maisha yao kufuatia kile walichokitaja kuwa kutetea taifa hili.
Kennedy Odhiambo Maina.
Pia waliweka misalaba yenye majina ya waliofariki kama ukumbusho wa vifo vyao. Mti huu mdogo ulitengwa ili waliohudhuria hafla hiyo waandike jumbe za rambirambi na kuziweka juu ya mti huo. Wasanii waliohudhuria hafla hiyo iliyokamilika saa 1 usiku ni pamoja na Bien, Sarabi Band, DJ Mo miongoni mwa wengine.
Inauma, inauma, lakini nitazoea. Hali ya binadamu duniani ni kuzoea.
Maelfu ya vijana hawa kutoka sehemu mbalimbali za kaunti ya Nairobi walimiminika katika bustani hii ya kihistoria wakiwa na wito mmoja kwa serikali kutimiza matakwa yao. Nikiripotia KBC Channel 1 kutoka bustani ya Uhuru Park, jina langu ni Joseph Wakhungu.